Vitus Mapunda na leo tuko na somo letu zuri sana. Nadhani umeshawahi kupanda melini ukasikia mabaharia wanaongea na usielewe wanaongelea nini, wakataja maneno kama port, starboard, engine, deck na usielewe wanamaanisha nini. Haya ni maneno 10 ya msingi sana ambayo unapaswa kuyajua kabla hujaingia melini. Neno la kwanza ni port. Port side ni upande wa kushoto wa meli. Ukiwa umesimama kuangalia mbele ya meli upande wako wa kushoto, huo upande wa kushoto ndio unaitwa port side. Then kuna starboard. Starboard ni upande wa kulia wa meli ukiwa umesimama kuelekea mbele. Ukiwa umesimama katikati ya meli pale kabisa, kukata pale kwenda mbele panaitwa bow. Manake bow ni sehemu ya mbele kabisa ya meli na stern ni sehemu ya nyuma ya meli. Then tunakuja sehemu mbili za msingi sana za meli ambao ni bridge na engine room. Unapoambiwa neno bridge, bridge ni sehemu ambapo kuna mitambo yote ya kuongozea meli ambapo inatumika kwa ajili ya navigation. Na engine room ni sehemu ambapo kuna mitambo ile ambayo inatumika kuongozea meli huko sasa anakaa maengineer. Then kuna master station. Master station ni sehemu ambapo mabaharia wote na watu wote wanakutanika in case ukiwa na dharura, kwa mfano kuna moto, kuna labda ajali imetokea, mnahitajika kutelekeza meli, I mean ku abandon the ship, mnakutana hapo na mnapeana maelekezo kutoka hapo ni nini kifanyike na nini mtafanya. Master station ni sehemu ambapo mnakutana in case kukiwa na emergency yoyote. Then kuna galley. Galley ni jiko la meli. Huku majumbani tunaita jikoni, lakini kwenye meli tunaita galley. Kwa hiyo ukimsikia baharia akasema anaenda galley, jua anaenda jikoni. Then kuna knot. Knot ni kipimo ambacho tunatumia sisi kupima umbali au spidi ya meli. Sisi kwenye meli tunasema knot, hatusemi like ile mita per second. Na knot moja ni sawasawa na kilomita 1.852. Then neno la mwisho ambalo ni neno la 10 ni decks. Decks ni zile sakafu ama ghorofa ambazo zipo kwenye meli. Kwa hiyo ukisikia mtu anaenda kwenye upper deck, maana yake anaenda kule kwenye juu kabisa ambako ni bridge, ndio ambapo inakuwa iko upper deck. Na ukisikia lower deck ni huku ambako chini kunakuwa na vyumba vya mabaharia na wale wafanyakazi wa ndani ya meli. Asanteni sana, tukutane kwenye kipindi kingine ambapo tutaendelea kuwajuza zaidi na zaidi juu ya ubaharia na vitu vyote ambavyo vinahusika na ubaharia kwa ujumla. Karibuni sana, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na marafiki zako ambao wanahitaji kujua vitu kama hivi, na karibuni sana.